Hello Tanzania, hello dunia kwa ujumla. Mbele yako ni taarifa.com, wako Mr. Zero. Kama kawaida yangu nimeingia kwenye show. Leo bana tunakwenda kupiga story na raia mbalimbali hapa mtaani. Kikubwa zaidi ambacho nimekipanga ni kwenda kuwaburudisha zaidi na zaidi na zaidi. Hakika hautajutia kuwa pamoja nami. Twende pamoja kwenye show ya leo. Nadhani utaenjoy zaidi. Bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Franci aka Kipensi.
Ndio.
Mimi hapa ni fundi kujenga, nilikuja kutafuta maisha huku. Nilisikia maisha yako huku. Sasa nimeyatafuta na ndo naendelea kuyatafuta.
Da, sawa. Pia tofauti na fundi kujenga unajishughulisha na
Mimi ni msanii kidogo, nilifanya nikawa msanii mkubwa kidogo, lakini nikashindwa kulingana na maisha kuyatafuta.
Okay.
Lakini bado naendelea na usanii wangu.
Wewe unajua kuimba kabisa kuimba.
Vizuri kabisa, yani niliimbaga zamani, yani da, weacha tu.
Ndio, hebu tupe ladha kidogo wa Tanzania wasikie, wa Tanzania kwa ujumla.
Mapenzi yamezaliwa Bombay, masongi kwenye majani, utayaweza mwana wa mbonde yamemshinda shalika lulululu. Sasa hapo nikapitiwa kidogo, unaona sasa.
Bwana.
Yaani bwana wewe, sikudanganyi, yani mimi nilikuwa msanii mkubwa sana.
Una haki ya kupita. Wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyamwanga bwana.
Nyamwanga. Sawa. Hebu nitajie corona kwa Kinyamwanga.
Kwa Kinyamwanga? COVID-19. Na nini sasa nini? Kawaida ya kubisha, unataka kubisha. Lugha yako. Lugha yako. Lugha yako unataka kubisha.
Corona kwa Kinyamwanga COVID-19.
COVID-19
Habari kaka.
Salama.
Kwema kabisa kama mkubwa.
Kwema.
Ehe, da. Bwana unaitwa nani sijui?
Bwana mimi naitwa Asheli aka Mzee Mwananchi.
Mwananchi. Yanga ya Afrika.
Yanga Afrika. Ndio mimi hapa.
Nadhani wewe ni Mtanzania kabisa, Mtanzania haswa.
Yaani maana yake nikiwa naishi Dodoma, unajua naishi kwenye kitovu kama hiki cha kwako. Ndio Tanzania halisi. Mimi ni Mtanzania.
Kwa hiyo Kiswahili unakielewa vizuri kabisa.
Ndio.
Bwana we, tochi ni Kiingereza. Kiswahili tunaihitaji.
Tachi?
Tochi, tochi.
Tochi.
Ya kuwasha usiku.
Kurunzi.
Eh?
Kurunzi.
Bana, mimi sijawahi kusikia hiyo.
Ndio sikie.
Ni hivyo?
Ndio hivyo.
Baba, ya kweli hayo?
Inawezekana ni ya kweli kwa sababu ikazaliwa zamani kidogo. Alafu alisoma.
Tunatafuta maisha kwa pelekea hao.
Bwana Sheli?
Ndamu.
Ehe. Niko na ndugu yangu Bwana Kipensi, eh?
Ndio.
Kikubwa huyu ni msanii wa muziki. Amekwenda kuimba, Watanzania wamekwenda kumsikia. Sijui nawe kama umepata kumsikia kidogo. Hebu tupe ladha ngoma nyingine tofauti na hii. Na ndugu yangu apate kuzipitisha. Maana ukishapita kwangu ndio umeshapita duniani kote. Dom Star na kupeleka Dom Star. Tupe ladha ya mwisho.
Ladha ya mwisho. Ladha ya mwisho.
Ya muziki.
Mimi naweza nikapa ladha zote, sio ya mwisho.
Tupatie kionjo kimoja tupatie.
Ukizaliwa mwanaume we ujue kila kitu kwako kitakuwa ni tabu. Nimekosa.
Bwana. Hongera sana, hongera. Bwana Sheli.
Naam.
Da, tunashukuru sana ndugu yangu. Ndugu mtazamaji wa taarifa.com, kipindi hewani ni Zero Show. Zero Show kikubwa tunakwenda kutoa burudani zaidi kwa kwenda mbele. Sasa tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu. Kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji, tunakuomba endelea kusubscribe na kutusupport pia. Tunaomba share, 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 like, comment pia vile vile zinahitajika. Asante sana kwa muda wako, tunashukuru pia. Bwana.